Kae sana.
Basi ngoja nikutoe kidogo.
Usikae sana. Ah, na wewe kama nimekuta umepumzika hapo usijali.
Eh?
Nimeacha niende.
Basi karibu sana.
Lakini sijui unashangaa lakini ndo kawaida. Unajua kuchanganyikiwa wakati mwingine unakuta sina hata viatu.
Eh. Basi sawa, mimi nishakuelewa. Ila mimi nitakuja kwako. Tutakuja kuyazungumza mengi sana. Nitaangalia mazingira pale nini.
Basi usijali.
Acha mawe.
Bwana Joshua, mimi nimekuja kwako na matatizo.
Yeah.
Mara ya kwanza nilikuja nikakupa shida zangu, na mara hii pia nimekuja tena. Shida za leo ni kubwa kupita zile, sawa? Kwa sababu kuna matatizo ambayo kama nilikuwa nakuelekeza yananiandama kila siku. Kwa bahati mbaya nimemkuta yule mtaalamu kafariki, sawa? Sasa basi mimi sina namna nyingine yoyote, nikafikiria kwa sababu wewe ndio ulinishawishi, sawa? Wewe ndio ulinisababisha mimi kwenda kule. Kwa hiyo kwenye hili naomba unisaidie kama ulivyonisaidia kwa haya mengine, na hili pia unisaidie.
Hivi Ngwambo, kama una kumbukumbu, kwa mara ya kwanza tunaenda kule kwa mganga, alisema kwamba kuondoka kwangu mimi au kupata matatizo wewe ni sababisho wewe mwenyewe. Ukikosea masharti tunampoteza mganga, na kweli umempoteza, tumempoteza hapo. Umeona? Halafu hiyo ni sababisho kubwa kwako wewe. Wewe ndio umekosea masharti.
Mimi kila kitu bwana mimi nimekitekeleza, sawa ndugu yangu? Hakuna kitu ambacho mimi nimefanyaje nimekikosea. Sasa nashangaa unavyoniambia kwamba tatizo kubwa kwangu mimi. Mimi bwana nimekuja naomba mnisaidie bwana, kama ambavyo mnisaidie nyie, mnisaidie.
Nani akusaidie?
Hivyo kila siku kila siku nisaidie, nisaidie, hiyo itaisha lini hiyo hali?
Kwa hiyo ina maana kwamba mnanikataa leo.
Sana.
Leo mnanikataa.
Bwana sikiza kwanza. Cha msingi mimi ninachokiona, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umekosea masharti. Sisi wenzio hatujakosea masharti, mazingira yako vizuri. Cha msingi hapa kuondoka kwenu, ondoka.
Ondoka.
Sio unanikataa kwa ina maana leo unanikataa.
Sasa ondoke.
Leo nyinyi mnanikataa.
Ondoka. Ndio.
Nasemaje? Nasemaje? Sasa nisikilize bwana. Nisikilize. Mimi naondoka. Lakini hivi kuanzia leo mimi na nyinyi sitaki undugu.
Na hata sisi hatutaki.
Potelea mbali.
Bakini na maisha yenu.
Ondoka.
Potelea mbali.
Niacheni na habari zangu. Na hata nikifa sitaki mtu yoyote aje kati yenu.
Ondoka tu.
Hauna umuhimu kwangu, wewe
Nani aje?
Sawa?
ondoka tu.
Nasema kabisa.
Hiyo hainihusu.
Ondoka.
Namba zangu futeni. Sitaki hata kujuana na nyinyi.
Ondoka.
Sio tatizo wewe kwenda, ondoka bwana.
Mimi kwenda.
Enda huko.
Ondoka.
Wewe mambo yamekupiga hapo, mwisho wa siku unakuja
Yaani mimi.
Si uondoke.
unalalamika, unalalamika nini? Unalalamika, lalamika, mpumbavu sana.
Kwanza kuja kufanya nini?
Kwa nini unalia?
Wazazi wangu sikujua walikoenda.
Sasa kanyamaza kulia, futa machozi, sawa? Nitakupeleka nyumbani, tutakwenda pia tutatafuta wazazi wako walipo, sawa? Hapa ni porini. Huko kukaa mtoto kama porini. Sawa? Sasa ulivyoona huko hujawaona ndio kaamua uje na unatafuta njia za porini ndio unakaa porini. Haipendezi. Usifanye vitu vya mtindo huu, hatari. Kuna wadudu wakali wakali. Sawa?
Hivi baba,
Ndio mwanangu.
mama yangu msema amekufa kisa gani?
Wewe mtoto una maswali magumu sana. Ngoja nikwambie kitu mwanangu. Imeandikwa kwenye vitabu vya dini, kila nafsi lazima ionje kufa. Sawa? Mimi na wewe pia tutafanyaje? Tutakufa kama alivyokufa mama yako. Lakini sio leo umeniuliza hivi kwa sababu gani, ila nitakujibu. Mama yako alifariki kutokana na ugonjwa mmoja mkali sana.
Nilisema mama yangu alikuwa kama mimi.
Sahihi. Mama yako alikuwa kama wewe kitabia. Yaani kipindi ambacho niko na mama yako wakati ule, maisha yangu yalikuwa vizuri sana. Lakini pindi ilipotokea tu mama yako kufariki dunia, basi maisha yangu kidogo yamekuwa niko mwenyewe kama hivi, lakini hapa katikati ulipokuwepo wewe, basi ile hali naona imerudi kama awali, kama mama yako yupo. Kwa hiyo kwenye hilo mwanangu, wewe ondoa shaka na wala usijali kwa hiyo. Si umeelewa? Ndio hiyo.
Kama mimi.
Alikuwa
Usiniogope, mimi ni mkeo Teresia. Si uliamua kunioa kisa mali? Sasa katika hizo mali hautopata mafanikio kamwe.
Hapana. Hapana mke wangu Teresia.
Basi sawa, usichelewe kurudi maana nimekumisi.
Niambie. Vipi baba? Unataka pesa?
Karibuni vijana.
Asante, asante sana mtaalamu. Biaende au?
Tena gwiji wa hatari.
Mimi baada ya kuona kwamba
Sasa tutatuharibia vifaa vyetu.
Eh?
Inaonekana mwenye eneo alikuwa gwiji, tumesha kutuharibia vifaa vyetu.
Haya, weka pale tu. Tuendelee endelee. Ni maandalizi ya location kwa niaba ya kushuti sini ya mganga. Mganga ni mwenyewe ndio huyu.
Yeah.
Baba uwe.
Naua mwanangu. Hii imeisha, hii imeenda.
Ah, kula chuma. Usipotoboa hapa baba, inabidi ukaoge
katoboa.
Nikaoge mwanangu bwani Mkwela. Na sio Mkwela tu, hadi Ulaya nitaenda kuoga.
Haya, kula chuma hiyo.
Usipotoboa inabidi ukaoge janaba.
Huyu ni ndugu yangu ambaye ni mpambaji Bwana Lipemba. Ni mpambaji wa maeneo yote ya location.
Mzee.
Natoa rai kwa huyu ndugu yangu, kama hajatoboa kwenye hii movie inabidi akaoge janaba.
Kula chuma hiyo. Nakuita njoo. Yaani nyinyi mnaitikia. Nikiwa Nsela Isa leo nakuita njoo.
Nakuita njoo, si ndio hivyo eh?
Alafu kuna nyimbo nyingine ile, si ndio niliimba nini? Mlima ule mawe ae e e. Mlima ule mawe ae e e. Nikitaka kupanda mlima simba kanitelemsha. Nikitaka kupanda mlima simba kanitelemsha.
Kwa hiyo ndo wanaitikia hivyo?
Leo inabidi uitikie simba kanitelemsha. Sasa ile ndo ya mwisho kabisa, simba ndo damu, mambo ya damu. Kwa hiyo ndipo natoa jamvia, nampa huyu bwana, naongea yale maneno yangu.
Jamvia liko wapi?
Mimi namdai pesa yangu.
Subiri kwanza.
Lazima mimi namdai shilingi 200,000. Unanielewa? Halafu hela yangu mimi nimetumia pesa, umeelewa? Nimegharamia.
Okay, sawa sawa.
Tulia.
Mpeni ngwambo ipo vile, yani ntate maisha au.
Afu mwenyewe jao huyo. Wa vichwa viwili. Oh, nyinyi mnaenda wapi? Rudini kule. Rudini kule basi.
Huyo ang'ati huyo ana vichwa viwili.
Chukua shuti kubwa wewe, chukua shuti kubwa. Mara huyo mtu kaenda chooni nyoka.